Vijana wanaojiingiza kwenye sekta ya madini wanapaswa kuwa wabunifu ili kuondoa mikwamo kwenye shughuli zao za kila siku za uzalishaji mali. Sospeter Ditu amebuni kiwanda cha uchenjuaji madini ya dhahabu chenye mfumo wa nishati ya makaa ya mawe zikiwemo pumba za mahindi, mpunga pamoja na mkaa. Hiyo ni kupunguza gharama za uendeshaji kupitia viwanda vya uchomaji kaboni na uchenjuaji wa dhahabu. Kijana huyo amebuni jiko la ubunifu ili kukabiliana na changamoto ya gharama za nishati, na kiwanda hicho kinapatikana kata ya Katente wilayani Bukombe mkoani Geita.
Kwa mimi ushauri wangu, kwa mimi hapa hatutumii umeme kwa kiwango kikubwa sana. Tunatumia umeme kwa kiwango kidogo sana. Kwa hiyo teknolojia hii inarahisisha matumizi na inarahisisha biashara. Kwa hiyo kwa mtu yoyote anayetaka kuja kuona teknolojia kutumia, anaweza kaja akaona na pia akajifunza, kwa sababu inarahisisha matumizi, matumizi yanakuwa nafuu kutokana na kupanda kwa vitu. Kwa mfano kama sasa hivi vitu vinapanda. Mafuta, kwa mfano kuwasha mafuta tu ya generator kubwa ile, kwa mchomo mmoja unaweza kutumia mpaka lita 100.
Imeelezwa kiwanda hicho kitakuwa ni mfano wa kuigwa katika nchi nzima ya Tanzania kutokana na kwamba kiwanda hicho kinapatikana katika wilaya ya Bukombe pekee na kinafanya shughuli hizo kwa urahisi na haraka bila kuchelewesha wateja wake.
Wakati nilikuwa nafikiria kuchoma mchomo mmoja wa kaboni ulikuwa unalipa milioni 2 na usafirishe, gharama zote za kusafirisha mpaka kufika kwenye kuchoma unaweza kutumia kama milioni 3 hivi kwa kipindi kile. Sasa mimi nikawa nabuni gharama ndogo ya uwekezaji ambayo itanifanya niweze kupata hata kidogo. Malengo yalikuwa kwamba nibuni tenki moja, nibuni na mashine ndogo, angalau niweze kupata angalau hata kwa wiki gramu 100. Sasa katika ubunifu nikaanza kuangalia mchakato mzima wa Illugen ilivyo, uwekezaji wake. Illugen inakuwa na uwekezaji mkubwa sana kwenye mfumo wa umeme. Mfumo wa umeme ukianzia hita zenyewe, ukaja kuvuta umeme, unavuta umeme kutoka kwenye grade ilipokomea kuleta kwako, lazima uwe na generator la emergency kwamba umeme ukikatika. Baada ya kuangalia yale nikaona uwezo sina, ndipo nilipobuni kwamba nitafanyaje kupunguza hizi gharama nyingi. Sasa nikabuni jiko la kutumia aina yoyote ya moto kama vile mkaa, makaa ya mawe, mapumba, kuni na kitu chochote ambacho kinaweza kikawaka. Sasa baada ya kuanza mchakato, mara ya kwanza nilifelifeli kidogo kutokana na ku maintain temperature. Baadaye nikakaa chini nikafikiria tena, mwishowe nikaja nikapata hesabu kamili ya ku maintain the temperature kufika 120 kwa kiwango kidogo cha mkaa wa mawe au pumba. Ni calculation ile nilivyoipata ndipo nilipoanza mchakato wa kutengeneza. Na nilivyotengeneza mashine ya kwanza haikuperform vizuri. Nikarudia tena mara ya pili, nikabomoa, nikarudia kutengeneza mara ya pili, ikaweza kuperform na ikaperform vizuri sana. Na mpaka sasa ninavyoongea hivi ipo inafanya kazi Kwa kiwango cha hali ya juu kabisa. Hapo ukileta carbon tunabakiza ppm 500. Utapima mwenyewe, utaangalia ppm 500 na kaboni yako haizuliki. Kaboni yako inakuwa haizuliki, yani haiungui au haifi, kutokana na mtungi namna ulivyotengenezwa, unakuwa una support carbon kutomeguka meguka vipande vipande. Ipo inafanya kazi. Muda niliotumia, kwanza nilikuwa ni mwajiriwa. Nilikuwa ni mwajiriwa wa kama mkemia. Sasa kipindi nikiwa nimeajiriwa, nikiwa na tafakari sana namna ya kupunguza zile gharama. Kwa hiyo nilitumia kama miaka mitatu. Tumia kama miaka mitatu hivi. Nikiwa kipindi nafanya kazi, nikiwa nafanya majaribio madogo madogo ya kuona kwamba inawezekana tuka maintain temperature, tukapata temperature ya 120 kwa kutumia kitu kingine tofauti na umeme. Zoezi la kwanza lilianzia kwenye mwaka wa kwanza lilianzia kwenye gesi. Gesi ikawa inahitajika na oksijeni ambayo ilikuwa na gharama kubwa kidogo. Niliona inaweza ikaendana na umeme. Hilo zoezi likafeli. Ila pia unaweza kutumia kama kuna uhitajika, kama unaweza kutumia na gesi kama itahitajika. Na zoezi la pili nikaja kwenye mfumo wa umeme. So mfumo wa umeme hapa kidogo nilifanya kazi kidogo. Yaani nilikuwa na nitengeneze transformer. Nitengeneze transformer kubwa. Alafu niwe na generator kidogo. Generator kidogo au battery. Ile transformer izalishe umeme, yani ingize umeme kidogo afu itoe umeme mkubwa. Hilo zoezi na yenyewe nilifeli kidogo, ila japo naweza nikaendelea nalo sasa hivi. Nilivyotoka pale ndo nikawaza kutumia aina ya moto. Nilifanya, nafikiri sasa ilikuwa ni mwaka wa pili. Nikawa nafanya aina ya moto. Aina ya moto ndo nikafanikiwa mwaka wa tatu. Nafikiri ilikuwa ni miaka mitatu hivi. Asante kwa kijana yoyote ambaye ana teknolojia au ana ubunifu wowote, afanye udhubutu wa kufanya, kwa sababu teknolojia inaweza kukusaidia kurahisisha kazi na ukapata kipato na ukaweza kusaidia wengine. Na ukiwa na teknolojia na ukalala, maana yake huitendei haki. Au ubunifu wowote ule ambao ulionao, ni bora ukadhubutu, watu wakauona, unaweza ukaleta manufaa. Kwa mfano mimi hapa nilianza na tenki moja kwa teknolojia ambayo nilikuwa nayo, tenki moja kwa kuminimize cost, lakini ile tenki moja limeweza kuzalisha tenki zingine, na pia nimeweza kwa kutumia tenki moja na kwa gharama ndogo kabisa nimeweza kuajiri watu hapa. Kuna watu wanaoingia kila siku, kuna walioajiriwa hapa kwa kutumia teknolojia hii ndogo ya kupunguza matumizi ya uwekezaji.
Innocent Kailembo ni afisa mazingira wa wilaya ya Bukombe katika mkoa wa Geita, ambapo anasifu juhudi za mwekezaji huyo mdogo na kijana mdogo wa miaka 30 Kubuni teknolojia mpya inarahisisha shughuli za uzalishaji madini ya dhahabu kupitia mashine za uchenjuaji kwa gharama nafuu.
Naitwa Francis Innocent Kailembo, ni afisa mazingira wa wilaya ya Bukombe. Mwekezaji huyu Bwana Simoni Sospeter Ditu ni kijana wa Tanzania ambaye yeye kwenye uwekezaji wake kwenye madini alianza na mtaji mdogo sana. Yeye ni mbunifu kwanza, anaweza kujenga mifumo ya uchenjuaji wa dhahabu kuanzia kwenye vat leaching processing plant mpaka kwenye erosion. Bwana Ditu alianza na tanki moja. Kwa badala ya kutengeneza vat leaching ya tanki nyingi, alianza na tanki moja. Kwenye ile tanki akaanza kuzalisha kutumia tanki moja na column moja ya carbon, ambapo maana yake gharama za uwekezaji zinakuwa ni kidogo, na anakuwa vile vile anaweza kuhimili kulingana na ukosefu wa mitaji mikubwa. Kwa hiyo kupitia ile tanki lake moja na column moja aliweza kuwa anazalisha na kuendelea. Kwa hiyo amezalisha, ameendeleza mpaka tanki tatu, lakini vile vile kama amefanikiwa na kujenga erosion plant ambayo mnaiona hapa. Hii erosion plant aliyojenga hapa, kwenye erosion gharama kubwa huwa ipo kwenye kuchemsha maji ambayo yanatumika kwa ajili ya kusafirishia na kukamatishia dhahabu. Sasa yeye kwenye swala la uchemshaji wa maji, badala ya kutumia umeme ambao ni gharama kubwa sana, tumeona kwamba umeme kwa mchomo mmoja, yani kuweka dhahabu hadi uitoe, inachukua 400,000 mpaka 600,000 kama ukitumia umeme. Lakini yeye ametengeneza jiko banifu kama mlivyoliona hapa na alivyolielezea, ambayo inatumia mkaa kidogo kama gunia 1.5, ambayo gunia 1.5 ni kama 30,000 za Kitanzania. Kwa badala ya kutumia 400,000 kwa ajili ya umeme anatumia 30,000. Lakini hili jiko limetengenezwa kiasi kwamba hata akikosa mkaa anaweza kutumia kuni, anaweza kutumia pumba, anaweza kutumia vile vile makaa ya mawe. Kwa hiyo ni jiko ambalo ni banifu, kwa hiyo inasaidia katika utunzaji wa mazingira. Tunapoongelea matumizi ya nishati, unapokuwa na matumizi makubwa sana ya nishati, maana yake wewe ni mharibifu wa mazingira, kwa sababu miti inatakiwa ikatwe mingi ili kuwezesha kutumia nishati hiyo. Lakini kama gunia moja linaweza kutumika badala ya umeme wa 400,000, maana yake tunakuwa tumeokoa sehemu kubwa ya mazingira. Lakini jambo la pili, hii teknolojia inawezesha sasa kwa wale vijana ambao wanataka kuwa na viwanda vya uchenjuaji wa madini ya dhahabu, wanaweza kuja hapa wakajifunza, wakapata teknolojia rahisi ya gharama nafuu ambayo inawezesha wao kumiliki erosion zao, kumiliki planti zao za vat leaching, badala ya kuwa wanaenda kukodi au wanaamua tu wanakata tamaa wanashindwa kuwa nayo. Lakini jambo jingine la mwisho ni kwamba hii hapa sasa teknolojia ambayo unaweza ukaitumia mpaka kijijini, kwamba kijijini kule ambapo umeme hujafika unaweza ukatumia hii teknolojia kwa ajili ya kufanya hii shughuli ya uchenjuaji wa dhahabu. Kwa hiyo ni teknolojia rahisi na teknolojia sahihi kwa matumizi ya vijana wanaotaka kuendelea kwenye sekta ya madini. Asante. Na kwamba kipindi cha hivi karibuni kwa sababu ya upandaji wa bei za mafuta na nishati, hii teknolojia ni teknolojia sahihi ambayo watu wanaweza kuitumia katika kukabiliana na changamoto ya upandaji wa gharama za maisha au za bidhaa. Kwa mfano mafuta yamepanda bei, jenereta nafikiri sasa hivi zitakuwa na zenyewe ni bei kubwa zaidi. Kwa hiyo sasa kwa kutumia hii teknolojia rahisi, ina maana watakuwa wana katika hizi itarahisisha kupunguza changamoto za maisha kwa watu mbalimbali. Kwa hiyo nawashauri watu watumie teknolojia rahisi kwa ajili ya kukabiliana na changamoto za maisha.
Kahama Huduma Company Limited ni wauzaji na wasambazaji wa vifaa vya ujenzi, umeme na maji. Wanapatikana jengo la Machali Tower lililopo Isaka Road, Kahama. Kwa maelezo zaidi wapigie simu namba 0786 92 83 27 au 0769 14 94 66. Karibu Kahama Huduma Company Limited, kwani wao ni wabobezi wa vifaa vyote vya ujenzi.